TGNP Mtandao tumekuwa tukishirikiana na wananchi kujenga vuguvugu la ujenzi wa nguvu za pamoja katika jamii ili kuwawezesha wananchi kutambua fursa na changamoto ambazo wameziibua, kisha wanafanya uchambuzi na kuchukua hatua. Hatua ambayo huchukuliwa baada ya kutambua tatizo ni kukaa na viongozi, kushirikiana na kupanga njia za utatuzi. Mchakato huu hupitia katika zoezi la uragbishi. TGNP Mtandao tunafanya kazi katika halmashauri za wilaya 9 ambazo ni Mbeya, Tarime, Kishapu, Morogoro, Kasulu, Ilala, Ubungo, Kinondoni na Temeke. Makala hii fupi ni sehemu ya mafanikio yaliyopatikana kutokana na shughuli za TGNP ikishirikiana na vituo vya taarifa na maarifa katika kata za Tembela iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Mkambarani iliyopo halmashauri ya wilaya ya Morogoro na Ukenyenge iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kishapu.
Kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Mkambarani kimeanza mwaka 2012. Uanzaji wake ni baada ya TGNP kuja hapa kijijini kwetu au kwenye kata yetu kuanza kutupa mafunzo ya kiragbishi.
Ndipo tulipoanzisha kituo cha taarifa na maarifa. Pale pale tulivyomaliza, siku ambayo tulimaliza ndio tulichagua uongozi
ili harakati za vile vipaumbele kwenye elimu, afya, maji na kupinga ukatili kijinsia, na kituo kinaendelea kufanya kazi ndani ya kata mpaka hivi sasa.
Tunashukuru TGNP baada ya kutupatia mafunzo mbalimbali kwa njia ya semina, njia ya washa, kwa njia ya mikutano mbalimbali, basi sisi tunaweza tukaenda hata kwenye vikao tukatoa taarifa yoyote au kutoa ushauri.
Lakini pia tunashirikiana na viongozi wa vijiji vyetu katika kata nzima katika masuala ya maji, elimu, afya, ardhi, ukatili kijinsia.
Kwa kweli tunafanya kazi karibu sana na kituo cha taarifa na maarifa kata ya Mkambarani, kwa sababu diwani wa kata ni mmoja ya watu ambao wanatembelea miradi ya halmashauri hii kupitia TGNP. Lakini mimi pia diwani wa viti maalum ninashiriki kwa namna moja au nyingine katika kujadili mambo mbalimbali yanayoletwa na TGNP na hatimaye kuyafanyia kazi, ikiwemo uchambuzi wa bajeti, masuala ya kijinsia. Kama tumekuwa na sauti mbili sasa ambazo zote zinalia mlio mmoja. Kama serikali tunazungumza, tunahamasisha, lakini kutokana na elimu wanazozipata kupitia TGNP wanakuwa na elimu pana zaidi, kwa hiyo wanakuwa ni wepesi kushiriki katika shughuli za maendeleo.
Kituo hiki cha taarifa na maarifa katika kata ya Mkambarani nachoweza kujivunia, kwanza kimekuwa kimbilio la wanyonge. Watu wameweza kuja kwenye kituo chetu, wahanga wa ukatili wanaotafuta msaada wa sheria mbalimbali, kwa sababu tumejiunga na Paralegal kwa kuwapeleka wahanga kule, na tunawauliza Paralegal nao wanatuelekeza. Wananchi wameweza kupata haki zao.
Kituo cha Taarifa na Maarifa kimenisaidia kwa sababu niliachwa na mume wangu, nilikuwa sijui kwamba nikimbilie wapi. Alichotaka kunidhulumu mimi ni nyumba, kwa sababu mimi sijamkuta na nyumba. Nyumba tuliojenga yeye ndo akasema hapa hamna nani cha kupata haki wewe wala nini, wewe uondoke. Alichonigawia yeye mimi ni mahindi tulolima wote. Nikaenda kwenye chombo cha TGNP wakanipa mwongozo, nimejikita mahakamani, nimepata haki yangu. Nashukuru sana kwa TGNP, imenisaidia mpaka nimefika hapa. Nyumba yangu kama mnavyoiona ile, japokuwa nje sijamaliza plasta, lakini ndani niko vizuri.
TGNP walipokuja hapa katika uragibishi walikuwa wanatuambia sisi wenyewe wananchi tutoe changamoto zetu. Katika changamoto sisi tuliona mradi wa maji kwetu changamoto. Sasa baada ya mradi huu kukamilika mwaka 2007 maji yakaanza kutoka, lakini wananchi kama wananchi bado tulikuwa hatujui huu mradi uko chini ya nani.
Hatujui mradi wetu mpaka sasa hivi una shilingi ngapi. Kila siku tunasomewa kwa miaka 4 mradi una milioni 12 kila siku. Wananchi wakawa wanakataa. Kwa hiyo watu waliendelea kufuatilia ule mradi. Mimi katibu na mwenyekiti wangu tulifika mpaka TAKUKURU kufuatilia habari ya mradi wa maji. Kwa wilaya kaja akaisimamisha ile kamati, ukafanywa ukaguzi wa mradi, chagua kamati nyingine, na tunasomewa mapato na matumizi kwa kweli.
Huu mradi kwa miaka 10 ulikuwa na milioni 21 benki, lakini sisi kwa miezi kama 8 au 9 kuna milioni 50 sasa hivi benki. Kwa hiyo hicho kitu kimefanya wananchi waone kumbe mradi wetu huu unaweza ukaleta hata maendeleo mengine.
Shirika la TGNP Mtandao lilifika kata ya Tembela kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbeya mnamo mwezi Machi wa mwaka 2014 wakilenga kutoa elimu kwa njia ya vikundi katika jamii, hususan katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndipo katoa elimu kwa watu 45 walioanza nao na ndio wanaendeleza harakati ndani ya kata ya Tembela. Mafanikio ya TGNP katika kata hii kwanza ni kupata eneo ambalo awali ilikuwa ni mradi wa kijiji, mashamba kwa yakikodishwa, lakini baadaye kuna mwekezaji akaja akaliomba eneo hili, lakini baada ya hapo alishindwa kufanya kile alichokiahidi kwa wananchi. Katika jitihada za kujidai, TGNP wakawa wameshafika eneo hili.
Kwa hiyo sisi kama wanakituo tukienda kwenye mikutano ya vijiji huko tunapiga kelele sana, washawishi watu ili lirudi kwetu sisi ili tujenge kituo cha afya.
Jitihada hizi zikazaa matunda, ambapo mpaka sasa eneo hili lilipochukuliwa kutoka kwenye mikono ya mwekezaji kuja kwenye mikono ya wananchi, wananchi kwenye mkutano wa pamoja wakaadhimia kwamba eneo hili lijengwe kituo cha afya, si liendelee kukodishwa kwa sababu lilikuwa likikodishwa kwa manufaa ya wananchi wachache.
Kituo cha Taarifa na Maarifa Utegashi kata ya Tembela kimekuwa cha muhimu kwa sababu wamekuwa wakiibua huduma za wananchi huko, kwa maana wengine walikuwa wamewezeshwa hata kujua umuhimu wa matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Kwa hiyo ndio maana walifuatilia hata hili eneo. Inawezekana hili eneo wasingekuwa wameibua wao, lisingeweza kupatikana, na mwenyekiti asingekuwa na nguvu ya kwamba kuna watu nyuma yangu wanafuatilia kwamba huyu mwekezaji angeweza kuchukua hatua yoyote kwamba mbona tulikubaliana hivi. Lakini kwa maana ya kituo walikuwa na sababu kwamba rasilimali ya umma inatumika tofauti na makubaliano ya awali. Kwa hiyo kituo cha Taarifa na Maarifa kimekuwa na mchango mkubwa.
Tuliangalia kata ambazo zina shida zaidi, ziko nafuu lakini ziko zenye shida zaidi. Tukajenga mabweni 9 kwenye kata 9 kwenye shule zetu hizi za kutwa kwa ajili ya kusaidia wasichana. Tulianza na huo utaratibu, lakini baadaye tukagundua kwamba hawa wasichana si wazazi wote wanawapa bajeti wakipevuka ya kuwa na mataulo ya kike. Kwa bajeti ya 2018-19 tulianza na kutenga milioni 1,650,000, lakini hii tulitaka tuanze kuhamasisha wazazi sasa. Mhamasishaji umefanya nini ili ukubalike kirahisi? Lakini kwa bajeti ya mwaka huu tumeipanua zaidi, hatujaangalia sasa taulo peke yake, ingawa kwenye taulo tumepandisha kutoka milioni 1,650,000 tumefanya milioni 750,000. Kwa hiyo tumeongeza.
Baada ya kupiga kelele sana kuhusu vifaa vya kujistiri watoto hususani hizi taulo za kike, serikali imetusikia na imetekeleza. Unapomuona mtoto anarudi shuleni, ukimuuliza anasema niko katika hali mbaya, lakini kwa sababu serikali imetenga bajeti kwa ajili ya kununulia taulo za kike, mimi naishukuru sana. Ninajua watoto wetu nao wa kike watafanya vizuri kama watoto wa kiume, kwa sababu walipokuwa wanarudi nyumbani masomo yalikuwa yanawapita.
Lakini hatukuishia huko. Kupitia TGNP tumelazimika sasa kuongeza bajeti ya mambo ya kijinsia mengi kuliko hapo kwenye taulo. Kwa saizi tuna mikakati ya kuwa na kila shule ya sekondari na msingi tuwe na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike, ili wakiingia kwenye siku zao basi kuwe na sehemu ambayo wanaweza walimu wakawaelekeza vizuri, lakini na wao wakaenda huko wakajihudumia vizuri, ikiwa ni pamoja na vyoo, sio tu kwa watoto wa kike, kwamba angalau kila shule iwe na choo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ambao wanaweza kwenda huko kwa uhuru zaidi. Kwa mwaka huu bajeti yetu inayolenga mambo ya kijinsia tumetenga milioni 933 kwa mambo yote.
Nafurahi baada ya kupata elimu ya TGNP na kuijua haki yangu ya mwanamke, niko wapi na natakiwa nifanye nini kama mwanamke.
Bila TGNP nafikiri tusingeweza.
Kabla TGNP haijatufikia kuja kutupa uragabishi, ukatili ulikuwa changamoto kubwa sana katika jamii, hasa sehemu ya watoto wa kike na kina mama.
Upande wa elimu hakukuwepo na matundu ya vyoo, nakuta labda tundu moja, lakini watoto pale walioko ni wengi, hususan ukiangalia watoto wa kike ni wengi na mahitaji yao ni makubwa.
Kulikuwa na vyoo viwili, na bana choo cha kike kimoja na tundu moja la wavulana.
Tulipoenda pale shuleni tukapiga kelele, baadaye tukashawishi na jamii, jamii ikalikalia, tukakubaliwa kusomba mchanga tukapeleka pale. Baadaye tukapata wadau wakasaidia pale, tukafanikisha kupata matundu 12.
Kwa kweli sasa hivi afadhali, kwa sababu mrundikano kwanza, watu ile zamani walikuwa wanajipanga hata nanili saa moja linaisha hapo, watu bado wapo huko huko na watu walikuwa bado hawajaisha.
Kwenye swala la upatikanaji wa chumba cha usiri kwa watoto, kwamba akiwa hedhi akabadilishe wapi, lakini pia sio kubadilisha tu, mwingine hajaja na kitu chochote maana hakujua.
Kila shule ina chumba cha usiri. Ukiingia mle, kwanza kuna diaba la maji, kuna beseni, kuna ndoo, kuna sabuni, kuna pedi.
Kipindi ambacho pedi hatujapewa, watoto wa kike mahudhurio yalikuwa sio mazuri sana.
Kwa hiyo baada ya sisi wenyewe kubaini, kufundishwa na kuona kwamba tuna matatizo na tukatafuta namna ya kuyatatua. Habari nyingine ni mimba. Kipindi kile zilikuwepo na ufuatiliaji ulikuwepo ni mdogo, maana kusema watu kufuatilia fuatilia ilikuwa ni vigumu, mtu anaogopa, yani watu walikuwa waoga wa kupeleka labda kesi polisi wapi, ilikuwa ni vigumu.
Kabla ya Gender Club kuja, mimba za utotoni zilikuwa nyingi, lakini kwa sasa hivi Gender Club ilivyoanzishwa hapa mimba zimepungua, maana tulikuwa tunakaa vikao na wasichana wenzetu tunaoeleza waziwazi bila hata ya kuficha. Kilichosababisha mimba kupungua ni elimu tuliyokuwa tunaitoa. Hiyo elimu tuliyokuwa tunawapatia wasichana wenzetu, na sisi tulikuwa tunahudhuria semina kituo cha taarifa na maarifa pale, wanatupa hiyo semina na sisi tunakuja tunaitoa kwa wasichana wenzetu wakishirikiana na mwalimu mlezi wa Gender Club.
Sisi kama madiwani tunashirikiana sana sana na kituo cha Taarifa na Maarifa. Tuna ushirikiano mkubwa sana na diwani mwenzangu wa kata ya Ukenyenge.
Sisi kama viongozi ni wasimamizi, lakini ni waonesha njia kwa kushirikiana na jamii. Kwa kituo cha Taarifa na Maarifa kimekuwa ni msaada kwangu kwa sababu ni tayari watu wana elimu.
Mafanikio yote haya unayoyaona tumefanikiwa kutokana na mafunzo tuliyoyapata kutoka TGNP.